Kwa majina naitwa Ziada Kasim, natokea taasisi ya Green Conservers Tanzania. Siku hii ya leo tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya bahari duniani, na lengo kuu ambalo limetuleta hapa siku hii ya leo ni kujua ni kwa jinsi gani tunaathirika na changamoto za uchafuzi wa bahari na jinsi gani tutaenda kutatua changamoto hizo. Kwa sasa nilichokionea cha kufanya sana ni kudhibiti takataka, kudhibiti utupaji taka, na zimekuwepo harakati nyingi ikiwemo kusafisha bahari, kupeana elimu, na elimu hii inatolewa kwenye na taasisi mbalimbali. Kama tunavyojua sasa hivi kuna mlipuko wa taasisi nyingi sana za mazingira ambazo zinasaidia katika hii ishu ya uchafuzi wa bahari. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwa wanafunzi, watoto, kina mama, pia wavuvi ambao ndio wahusika wakuu ambao wanajishughulisha na shughuli za bahari, pia kushiriki katika kampeni za uokotaji taka katika maeneo ya bahari. Hizo ndo njia kuu ambazo kwa sasa tunazitumia kama wadau wa mazingira. Kikubwa ambacho tumekiona ni uwepo wa takataka nyingi za plastiki. Plastiki kimekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho tunakutana nacho wakati wa kufanya hizi survey za bahari, ikiwemo na kusafisha bahari pia, na takataka za aina nyingi zikiwemo organic waste kama vifuu vya nazi, takataka ambazo zinaoza. Hizo tumekutana nazo sana, ambazo pia zinasababisha kuongezeka kwa kemikali baharini, inapunguza mikoko baharini. Hizo ndo changamoto kubwa ambazo yes, wanawake na wasichana ni kitu ambacho tumekutana nacho hata kwenye mahudhurio ya kusafisha bahari, mahudhurio ya kupitia survey kujua changamoto zinazokumba bahari, wanawake na wasichana wako nyuma sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuwapa fursa, hasa wasichana, wakina mama ambao wanajishughulisha na hizi shughuli za uvuvi, wanatakiwa wapewe fursa. Zinapotokea fursa za upande wa bahari, kina mama na watoto wa kike wapewe kipaumbele. Kwa wananchi ambao wapo vijijini, kitu kikubwa ambacho kinafanyika kwa sasa ni kwenda kuwapa elimu na pia kuwafikishia wataalamu ambao wanajua masuala ya bahari, kwenda kushirikiana nao katika jitihada zote ikiwemo kufanya usafi, baadhi ya fursa japo sio sana, ila baadhi ya fursa pia tunafanya wawe kipaumbele zaidi, japo mwamko ni mdogo, ila tunajitahidi.